Kwa upande wa Simba leo wakawa wanafurahi baada ya mpinzani hapo jana Yanga kutandikwa na EF goli 2-1, na hata posti zao pia ziliweza kuashiria kwa kile ambacho waliweza kukiona. Sasa tunafahamu baada ya Yanga kufungwa, wao Simba hii leo kibaruani pale kwenye dimba la Sokoine, sehemu ambayo wamekuwa hawana historia nzuri sana wanapokutana na Tanzania Prisons. Mara nyingi mechi zimekuwa na ugumu wa hali ya juu, lakini hiyo yote haitoweza kufanya Simba kusema kwamba wakati huu watakwenda kusimama tu ama watakwenda kusema kwamba watafungwa kiurahisi ama watapoteza alama kiurahisi. Wanachokihitaji zaidi ni kuona timu inapata alama tatu kwenye mchezo huo. Sasa tayari nina kikosi hapa. Kabla sija kutajia hapa kikosi cha Simba ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo hapo baadaye, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Mpaka sasa hivi kwa upande wa klabu ya Simba wanapokutana na Tanzania Prisons, mechi huwa mara nyingi zinakuwa ngumu, hasa kwenye uwanja wa Sokoine. Kwa siku za hivi karibuni kwa upande wa klabu ya Simba wamekuwa wanapata tabu, maana kwenye dimba la Sokoine wakiwa ni wageni baada ya ushindi ambao waliweza kupata mwaka jana ule wa 1-0, lakini kumbuka kabla ya hapo Simba ilikuwa imeshinda mara ya mwisho 2019. Japo kwa siku za hivi karibuni mechi zimekuwa ngumu mara zote. Kwenye dimba la Sokoine Simba wameweza kushinda mechi tatu pekee kwenye dimba hilo la Sokoine tangu mwaka 2015 wameshinda mechi tatu, lakini pia zingine Tanzania Prisons wamekuwa wakipata ushindi, ambapo Tanzania Prisons wameshinda takriban na wenyewe pia mechi 4, wakati Simba akishinda mechi tatu kwa mechi za hivi karibuni, lakini sare pia zikiwepo kwenye uwanja huo. Sasa kwa upande wa kocha Roberto Oliveira do Carmo Robertinho amekuja na kikosi cha kiutofauti, amekuja na mfumo wake pendo wa 4-2-3-1. Ni mfumo ambao amekuwa anapenda kuutumia mara zote. Golini yupo golikipa Ayub Blackred. Golikipa Ayub Blackred tunafahamu pia, licha ya kuonekana kwamba ni golikipa ambaye ana uzembe, baadhi ya mabao ambayo anafungwa, lakini kwa upande wa mwalimu Robertinho amemtetea na kusema kwamba ni golikipa ambaye yupo kwenye ubora, ni golikipa ambaye atakuwa na msaada ndani ya kikosi cha Simba kutokana na uzoefu wake wa hali ya juu. Hivyo anaendelea kuaminiwa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia beki wa pembeni kulia yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa na ubora mara zote, mmoja ya mchezaji ambaye amekuwa ni nuru kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia ukiachana na Shomari Kapombe, kunako beki wa pembeni kushoto leo kwa upande wa mwalimu amekuja na mabadiliko. Israeli Patrick Mwenda anapata nafasi pia ya kuanza kwenye kikosi kutokana na kile ambacho mwalimu anakitizama zaidi. Tunafahamu ni muda mrefu kuweza kumwona kwenye kikosi cha kwanza, lakini kwa upande wa mwalimu anaona kwamba atakuwa na msaada kwenye mechi ya siku ya hii leo. Lakini pia kwenye upande wa katikati yupo Kennedy Juma. Kennedy Juma kwa sasa hivi tunasema kwamba ameanza kupata nafasi baada ya Henock Inonga kuwa na majeraha, hivyo kwa upande wake naye pia anakula nafasi kama kawaida. Lakini pia ukiachana na Kennedy Juma yupo Chefondo Malone, moja ya beki kisiki Mkameruni huyu, kutokana na ubora wake mkubwa naye pia anaendelea kupata nafasi kama kawaida ndani ya kikosi hicho cha Simba. Moja ya beki ambaye amekuwa ni mtulivu mara zote, amekuwa anaonyesha ubora wake, amekuwa anaonyesha ukubwa wake, hivyo anaendelea kuaminiwa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia kwenye eneo la kiungo yupo Sadio Kanouté. Sadio Kanouté tunafahamu pia mmoja mchezaji ambaye akipata nafasi kuna kitu ambacho anakionyesha ndani ya kikosi hicho cha Simba. Hivyo kwa upande wa Sadio Kanouté anaaminiwa kunako nafasi hiyo. Tunafahamu mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Mchezaji mzuri, mchezaji ambaye amekuwa ni nuru mara zote. Lakini pia Mzamiru Yassin moja kwa moja naye pia yupo ndani ya kikosi hicho, atasaidiana na Sadio Kanouté kwenye eneo hilo kutokana na kile ambacho mwalimu anakitizama zaidi kwenye mechi hiyo. Anaamini kabisa kwamba matokeo yatakuwa mazuri kwa upande wake kutokana na kile ambacho anakitizama zaidi. Moja mchezaji ambaye amekuwa ni nuru kweli kweli, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa na utulivu.
Lakini pia kwenye kiungo cha juu atakuwepo Saido Ntibanzokiza. Kwa upande wa Saido Ntibanzokiza tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa anatoa msaada ndani ya kikosi hicho kutokana na vile ambavyo anacheza. Lakini pia Moses Phiri. Moses Phiri naye pia amepata nafasi pia kuweza kuanza kwenye mchezo wa hii leo. Kikubwa ni kuanza kuwaonyesha kwamba yeye ni mchezaji ambaye ni wa aina gani, hasa kulingana na aina ya mchezo namna ambavyo utakavyokuwa. Moja mchezaji ambaye tunaamini kabisa kwamba kuna kitu ambacho anaweza kukitoa ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo. Lakini pia Clatous Chota Chama naye pia atakuwepo kwenye eneo la pembeni kutokana na aina ya mfumo ambao mwalimu amekuja nao. Lakini pia Jean Otos Baleke, moja mchezaji ambaye tunafahamu pia mara zote amekuwa anaonyesha ule ubora ambao yuko nao na kile ambacho anaendelea kukitoa ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha Simba kuelekea kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa upande wako, kwa kikosi hicho unadhani Simba atatoboa au mambo yanaweza kwenda tofauti? Toa maoni yako na mimi nitapitia. Shukran.